Serikali za Tanzania na Japani leo zimezindua mradi mkubwa wa uimarishaji wa mfumo wa umeme katika jiji la Dar es Salaam ambao mara utakapokamilika Juni mwaka 2017 utapunguza tatizo la umeme na kukatika mara kwa mara kwa nishati hiyo. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Mradi huo unaotekelezwa na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kwa msaada wa shirika la misaada ya kimataifa la Japani JICA kwa gharama ya dola za Marekani milioni 38 utawezesha pia ujenzi wa vituo vinne vya umeme katika maeneo ya Muhimbili, Mwananyamala, Oysterbay na Pwani ya Jangwani. Kaimu Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini, Mhandisi Paul Masanja aliiwakilisha serikali kwenye tukio hilo la uzinduzi lililofanyika katika kituo cha umeme Ilala jijini Dar es Salaam, huku balozi wa Japani nchini Masaharu Yoshida akiiwakilisha nchi yake pamoja na mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Mhandisi Feshamchi Mramba aliyetoa maelezo ya mradi huo na mikakati ya shirika lake kuboresha huduma ya umeme.
Kwa nini tumetarget Dar es Salaam? Ni kwa sababu asilimia 50 ya umeme unaotumika katika nchi hii unatumika kwenye jiji hili la Dar es Salaam. Kwa hiyo marafiki zetu wa Japani wameamua kutupatia msaada huu wa pekee sana, ambao mimi kwa niaba ya wizara yangu, kwa niaba ya waziri tunawashukuru sana wenzetu wa Japani kwa msaada.
Labda kitu kimoja ni waombe wakazi wa Dar es Salaam na wateja wetu waendelee kuwa wavumilivu wakati tunatekeleza miradi hii. Miradi inachukua muda kutekelezwa, lakini kila mradi unapokamilika unaleta ubora zaidi wa hali ya umeme.
And in that sense, I think this project will help improve the stable and more powerful supply of energy, especially in the field of electricity. And I'm sure the in cooperation between Tanzania and the Japanese experts that will greatly contribute for the further development of this country.
Uzinduzi huo pia ulihudhuriwa na wawakilishi wa kampuni mbalimbali zilizopewa kazi hiyo ya ukandarasi kutekeleza mradi huo ambao ni Mitsubishi Corporation, Iwata Chizaki na Takaoka Engineering, yote kutoka Japani. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Moses Mutente wa Channel 10.